Binafsi namshukuru Mungu kwa kuweza kusimama mbele yenu siku ya leo, asubuhi ya leo, kuweza kuyazungumza maneno yake matakatifu mbele yenu. Namshukuru pia kwa ajili ya baba yangu wa kiroho pamoja na uongozi mzima wa The Living Glory. Kuona ni vyema pia na mimi niwe mmojawapo kati ya wale ambao watasimama katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tatu, ni kushukuru wewe ambaye umesema leo lazima niende kanisani. Haijalishi kuna hali ya hewa kama hairidhishi, lakini lazima niende katika nyumba ya Mungu. Bwana akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama una Biblia unaweza ukafungua kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wamesimama mahali hapa, wametufundisha mambo mengi kuhusu shukurani, wametuonyesha mambo mengi kuhusu shukurani. Inawezekana ulikuwa huna elimu fulani kuhusu kumshukuru Mungu, lakini naamini kupitia watumishi wa Mungu kuna kitu ambacho umeweza kukipokea na kuna kitu ambacho umeweza kukipata. So kama na Biblia yako, fungua kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37. Aliyepata unaweza kunisomea.
Tasoma Mathayo 22 mstari wa 37. Biblia inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Amen. Weka mkono wako kifuani, mwingine ananyua juu. Sema, Bwana Yesu, nafungua moyo wangu, nafungua roho yangu kwa ajili ya kupokea kile ambacho umekusudia niweze kupokea. Tumie mtumishi wako vile upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako, na mimi najikabidhi mikononi mwako. Ninatiisha kila hali yote ya kimwili na kujikabidhi kwako. Roho Mtakatifu, ukanitumie vile upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mimi nitazungumzia kuhusu sadaka. Nitazungumza kuhusu sadaka. Kama unaandika, andika sadaka. Watumishi wa Mungu wametufundisha kuhusu shukurani, lakini hakuna shukurani pasipo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama una daftari, andika sadaka. Nini maana ya sadaka? Au tunafahamu nini kuhusu sadaka? Au wewe unafahamu nini kuhusu sadaka? Au unajua nini kuhusu sadaka? Au unauelewa gani katika Ukristo uliokuwa nao au katika miaka ya wokovu uliokuwa nayo kuhusu sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Wakristo tulio wengi hatufahamu nini maana sadaka, hatujui kuhusu sadaka, na ndio maana tumekuwa ni wazito katika eneo la kutoa. Wakristo wengi tumekuwa ni wazito katika eneo la kutoa, tumekuwa ni wazito katika eneo la utoaji, kwa sababu hatujui nini maana utoaji. Ni ngumu kufanya kitu ambacho ukijui. Kuna uzito kufanya kitu ambacho ukielewi, lakini kuna wepesi sana kuweza kufanya kitu ambacho unakijua, kitu ambacho unakielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika watu wa ulimwengu wa giza wanafundishwa nini maana sadaka, wanaelekezwa nini kuhusu sadaka, na ndio maana ni watu ambao ni wepesi sana katika eneo la kutoa. Ni watu ambao yuko radhi afanye chochote kuhusu katika eneo la kutoa, yuko radhi kutoa chochote kupeleka kule kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu amefundishwa nini maana sadaka, na anajua kuna athari gani yeye asipotoa, na ndio maana ni wepesi sana katika eneo la kutoa. Lakini Wakristo wengi hatujaipata ile elimu ya kutoa, na ndio maana ni wazito katika eneo la kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulio wengi tunafahamu kwamba sadaka ni pesa, kwamba sadaka ni mali, ni nyumba uliyokuwa nayo, au ni gari uliyokuwa nayo, au sadaka ni kufanya usafi kanisani. Sadaka si pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka si gari uliyokuwa nayo, wala nyumba uliyokuwa nayo, wala si kuja kufanya usafi kanisani. Sadaka Ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni wewe mwenyewe. Kwa mtu akikuuliza nini maana ya sadaka, mwambie sadaka ni mimi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37, mpende Bwana Mungu wako. Pasa rudia kidogo ili watu waweze kuelewa kwa nini sadaka ni mimi. Kwa nini mimi niwe sadaka? Ya maana mimi natakiwa nijichinje, au ina maana kwamba natakiwa nife mbele ya madhabahu, au sadaka ni nini? Yaani imekuwaje mimi niwe sadaka? Somea
Nitasoma mstari wa
37.
37, inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Yes. Mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote.
kwa moyo wako wote. Tulia tu kwanza hapo pastor. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu tena cha Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Ishara ya kwanza ya kuonyesha kwamba unampenda Mungu, lazima ukubali kujitoa dhabihu mbele za Mungu. Na ndio maana kuna mahali Yesu alisema mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane kwanza, kisha jitwike msalaba wako alafu nifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kumtolea Mungu wala huwezi kutoa pesa uliyokuwa nayo kama hujajitoa kwanza wewe. Mungu anachohitaji ni moyo wako. Na Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ni lazima kwanza ukubali kuutoa moyo wako dhabihu mbele za Mungu. Unaweza ukatoa mamilioni ya fedha mahali hapa, lakini kama moyo wako hujautoa mbele za Mungu, hamna kitu ulichokifanya. Unaweza kuwa ni mwepesi sana kuja kufanya usafi kanisani. Unaweza kuwa ni mtu ambaye unajituma na kujitoa sana. Kama moyo wako haupo kwa Mungu, hakuna unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua kujitoa sadaka mbele za Mungu, unajitoaje? Ni kuamua kuyaacha mambo ya kale na mambo ya mwili na kuamua kufuata mambo ya Kristo, mambo ya rohoni. Ni sawasawa hamna kitu kama unatoa kanisa, umehongwa fedha alafu uje utoe kanisani, hakuna ambacho umekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au umefanya biashara haramu alafu ile pesa uliyoipata ukaja kuleta kanisani, hakuna kitu ambacho umekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwanza bado hujaamua kuutoa moyo wako kwa Mungu. Ukiamua kuutoa moyo wako kwa Mungu, lazima utayaacha mambo ya dunia hii, lazima utayaacha mambo ya kale, utajivika nguvu mpya, utaingiwa na elimu mpya, utaingiwa na ufahamu mpya, ndio hata ukitoa utaona baraka. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia, akanipa historia ya rafiki yake mmoja. Ni mtu ambaye hajasimama kiroho. Ni binti ambaye hajasimama kiroho. Nikizungumza hivyo watu wanaweza wakanielewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maisha yake yanategemea wanaume waweze kumsupport. Fedha yake, kula yake, kila kitu. Na hana kazi, lakini ana maisha mazuri. Mfukoni akose 50,000, laki, kutembea nazo ni kitu cha kawaida. Lakini hana kazi anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ananisimulia kwamba kila akienda kanisani kutoa sadaka, yaani zile pesa zote zinapuputika, yaani ndo anazidi kufilisika. Yaani kila anavyozidi kwenda kanisani kutoa sadaka, ndivyo maisha yake yanavyozidi kurudi chini. Akawa anajiuliza sasa, kwa nini? Yaani bora nisiende kanisani, kwa sababu nikienda ndo nahisi maisha yangu yanashuka. Hata wale watu ambao walikuwa wananisupport wanapotea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Sadaka yake haikuwa halali. Kwa kuna wakati unaweza kuwa ni mtoaji mzuri, unaweza kuwa ni mtu ambaye unatoa sana sadaka mahali hapo, unajituma, unafanya usafi kanisani, lakini huoni mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu bado hujaamua kutoa moyo wako sadaka. Bado hujaamua kuyatoa mambo ya maisha yako sadaka mbele za Mungu. Lazima ukubali kujikana wewe kwanza.
Kristo tu, kumwamini Mungu, hiyo ni sadaka tosha. Unaweza ukaa huko hapa kanisani lakini huna mia mfukoni. Lakini kitendo cha wewe kumwamini Kristo na kuutoa moyo wako kuwepo mahali hapa tayari ni sadaka. Kwa sababu kuna mtu mwingine angekuwa yuko nyumbani na ungekuwa na uwezo wa kuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukasema acha niache vyote niende kanisani. Hii ni sadaka ambayo umeitoa. Lakini kwanza lazima ukubali kubadilisha maisha yako ya kale. Lazima ukubali kuyaacha maisha ya dhambi. Hiyo ndio sadaka ambayo unaweza kuitoa ya kwanza kabla sadaka zote. Kuna mahali kwenye Biblia inasema, Mungu anasema sipendezwi na sadaka zenu, sipendezwi na maombi yenu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu walikuwa ni watoaji kweli, lakini bado hawakuamua kuziacha dhambi. Kwa hiyo kama wewe ni mtoaji mzuri na bado unaishi maisha ya dhambi, hakuna unachokifanya. Hiyo sio sadaka. Kwa hata ukitoa mamilioni ya fedha bado si sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengine anajua anaenda kutoa kanisani, anamuonea huruma mchungaji. Yaani leo mchungaji kahubiri vizuri, je, nimpe la soda. Kwa hiyo unakuja kutoa sadaka kanisani kwa kumpa mchungaji hela ya soda. Na kweli inakuja kama hela ya soda, haiwezi kuja kama sadaka. Au umemwonea mchungaji huruma, kwamba kiatu chake hajapiga kiwi. Moja tu nikatoe pale apate hata hela ya kiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ambacho utakifanya. Utatoa tu kama hela ya kiwi, lakini hutaona mabadiliko kwako. Kwa sababu gani? Hujajua umuhimu wa sadaka. Hujafahamu nini kuhusu sadaka. Nifungulie kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Amen. Nifungulie Mathayo 6:21. Mathayo 6 mstari wa 21.
Mathayo 6:21 inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Amen. Tutaanza kwanza hii Mathayo 6:21. Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Kuna kwamba lazima kwanza upende ili uweze kutoa. Lazima upende kwanza Mungu ili uweze kuwa mtoaji. Na kama unampenda Mungu na huwezi kutoa, bado hujaamua kumpenda Mungu. Cha kwanza ni kuyatoa maisha yako, kuamua kuyaacha dhambi. Nimekwambia sadaka ya kwanza ni kuyatoa maisha yako wewe, kuacha dhambi na kuamua kumtafuta Mungu, kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndio sadaka ya kwanza ambayo unapaswa kutoa mbele za Mungu, kuishi maisha matakatifu. Lakini katika maisha matakatifu lazima pia, hiyo ni sadaka ya kwanza, lazima pia ukubali kuwa mtoaji pia. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako pia. Kwa baada ya kuyatoa maisha yako, lazima pia ukubali kutoa nguvu zako. Nguvu zako ni nini? Unaweza kuwa ni fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo mahali hapa tunatamani kuona speaker. Kama unacho unaruhusiwa kutoa, unatakiwa utoe. Kuna sometimes unaweza kukutana na mtu amekuja kwako, mtu ana uhitaji, ana shida ya kula, labda hajala, na amekuja kwako anahitaji msaada wa chakula. Sio kitu cha kwenda kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine hatupokei kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tufanye sisi kama sisi, sio vitu vya kuviomba. Kuna wakati mwingine inabidi uingie mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna speaker. Kuna wakati mwingine kama kanisa tunabidi tuingie mfukoni kwa ajili ya kununua kanisa kanisani. Vitu vingine si vya maombi. Mtu anakuja kwako ana shida ya kula, haina haja kwenda kumwambia ngoja nikakuombee. Kama unayotoa nizo baraka zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ulimwengu wa giza wanajua nini maana kutoa.
Na ndio maana ikifika mwezi wa 12 ni mwezi wao wa kutoa makafara, kwa sababu wanajua tunapotoa ndivyo tunavyozidi kupokea. Mtu yuko radhi kuchoma basi lake la milioni 600 ili apate magari mengine zaidi, ili utajiri wake uongezeke. Yuko radhi kutoa kitu kikubwa kwa gharama ili mradi azidi kubarikiwa zaidi. Nilikuwa niko pale Posta siku moja, kuna Wahindi wakawa wamekuja pale wanatoa misaada tu, wamechinja ng'ombe. Wewe mtu yoyote unaipita barabarani unaitwa, unapewa nyama, unapewa chakula na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua kwamba hawa watu wapo kazini, wapo katika ibada zao, wapo katika ibada zao, wapo katika kutoa. Na wanavyozidi kutoa vile ndivyo ambavyo wanazidi kubarikiwa, ndivyo wanavyozidi kuinuka, kwa sababu wanatambua nini maana sadaka. Huwezi kufanikiwa pasipo sadaka. Huwezi kubarikiwa pasipo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Biblia inasema hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Hazina ni nini? Ni upendo. Mungu kwanza alituweka sisi kama hazina, au upendo wake aliweka kwetu. Kwa kuwa kuna hazina yake kwetu, na ndio maana aliweza kujitoa yeye kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nawe pia unapaswa kuweka upendo wako kwa Mungu, ili pia moyo wako uweze kuwepo mahali hapa. Lazima hazina zako ziwepo madhabahuni, ili pia moyo wako uweze kuwepo madhabahuni. Moyo wako ukiweko hapa, hutafurahia kuona mazingira hayako sawa na ukakaa kimya. Moyo wako ukiwepo mahali hapa, hutafurahia kuona kuna kitu hakiko sawa kanisani na ukanyamaza. Lazima ndani kutakuwa kunaumia, ndani kuna maumivu, ndani kuna waka moto. Uko radhi kufanya chochote kuhakikisha lile jambo linakaa sawa, kwa sababu moyo wako uko mahali hapa. Moyo wako ukiwa kwa Mungu, uko radhi kufanya chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Uko radhi kufanya lolote kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu hazina yako ipo mbele za Mungu. Kwa na moyo wako lazima uwepo mbele za Mungu. Kwa pia huwezi kuwa mtoaji mzuri kama moyo wako hujaweka mbele za Mungu, kama hazina yako hujaiweka mbele za Mungu, upendo wako hujaweka mbele za Mungu. Watu wengi tumekuwa ni watu wazuri sana kuweka hazina zetu kwa watu. Mtu anaweka hazina yake kwa mume wake, kwa mke wake, na ndio maana yuko radhi kufanya chochote kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya rafiki, kwa ajili ya gari, kwa ajili ya nyumba, kwa sababu ndiko ambako hazina yake ilipo. Kuna mtu mwingine anakuambia, leo sijapata nafasi kuja kanisani kwa sababu gari langu limeharibika, alipelekwa kwa fundi, kwa sababu hazina yake ipo kwenye ile gari, moyo wake uko pale. Ndio maana haoni umuhimu wa kuja kanisani, anaona kuna umuhimu wa kutengeneza gari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoweka hazina yako mbele za Mungu, unapoweka moyo wako mbele za Mungu, itakuwa ni rahisi pia wewe kuwa mtoaji mzuri. Lazima tujifunze maisha ya utoaji kama Wakristo. Tusipokuwa watoaji hatuwezi kubarikiwa. Tusipokuwa watoaji tutakuwa ni watu ambao tunaweza kuomba kila siku, lakini hatuoni mabadiliko. Utaongezeka tu nguvu ya kuomba, utakuwa unaweza kuomba masaa mawili, lakini maisha yako badiliki kwa sababu bado si mtoaji mzuri. Jitoe, si tu kutoa fedha. Sadaka si tu pesa. Unaweza kusema mimi sina pesa, lakini pale kanisani hakuna mtu anayefanya usafi. Mimi ndio kuwajibika kwenda kufanya usafi kanisani. Kuna mazingira hapo yako, hakuna mtu maalum ambao tumemlipa labda kufanya kurekebisha mazingira, ni sisi wenyewe. Unaweza kuwa una pesa lakini ukasema mimi nataka nitoe nguvu zangu kwenda kufanya usafi kanisani, ili nimshukuru Mungu kwa haya mambo ambayo Mungu amenitendea katika maisha yangu. Unapobarikiwa kumbuka pia kumshukuru Mungu kwa sadaka. Tuombe Jumapili ibada ya shukurani. Andaa sadaka yako. Ni mangapi ambayo Mungu amekuvusha ndani ya huu mwaka? Ni vitu vingapi ambavyo Mungu amekutetea katika huu mwaka? Andaa sadaka yako ya shukurani. Mwambie Mungu asante, naleta hiki kwa moyo kuonyesha upendo kwako, kwamba moyo wangu uko kwako. Ninakushukuru kwa sababu hata haya yaliyotendeka si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, Ni wewe Mungu umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu upande wa giza, mwezi wa 12 ni mwezi wao makafara, ni mwezi wao wa kutoa, na asipotoa anafilisika. Watu wa giza, mtu yuko radhi aozeshe mguu wake, mguu uoze, ili mradi aingize pesa. Unakuta mtu ana vidonda likubwa hapa, linatoa tu funyefunye, zile zinavyozidi kuongezeka ndio anavyozidi kutajirika. Yaani katoa maisha yake kule. Kwa yuko radhi kupitia maumivu yoyote ili mradi abarikiwe. Unafanya biashara na unatamani biashara yako iweze kukua, haiwezi kukua kama si mtoaji, kwa sababu watu wa giza wanapofanya biashara zao, wao pia ni watu ambao wanatoa makafara na masadaka mengi, ndio maana unaweza kuona biashara zao zinakwenda. Usione biashara ya mtu inafanikiwa, mtu amefika mbali kwenye eneo la biashara, anaingiza pesa na wateja wengi, na wewe ukaona tu ukatamani ukasema unafungua biashara, kama si mtoaji si kitu. Na kuna mwingine si tu kwamba ni mtoaji upande wa giza. Unaweza kuwa unafanya biashara na mtu, unaona shangaa tu wateja wote wanakimbilia kwake, kwa sababu hata yeye akiwa katika madhabahu yake, aidha kanisani au wapi, ni mtoaji mzuri. Kwa hiyo unaweza kumsingizia ni mchawi, kumbe wewe mwenyewe si mtoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kutoa. Lazima ukubali kuwekeza. Unapotoa unawekeza mbele za Mungu. Si kwamba Mungu anahitaji pesa yako. Mungu si maskini kiasi hicho kwamba anahitaji hela yako. Sio kwamba anataka hela yako, anachohitaji ni moyo wako. Kuonyesha kwamba hii biashara niliyo nayo, ninaamini ya kwamba haiwezi kubarikiwa pasipo wewe. Kwa ishara hiyo, ninatoa hii fungu la 10 mbele zako. Ninaamini nitakapotoa ndivyo utakapozidi kunibariki. Anachohitaji ni moyo wako unyenyekevu tu kwake, basi, si hela yako, si pesa yako. Kwa ukifahamu kuhusu elimu ya kutoa, utakuwa ni mtoaji mzuri pasipo kulazimishwa. Kuna vitu vingine hupaswi kulazimishwa, hupaswi kufosiwa kwamba toa, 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 hai baraka kwako, kwa sababu ukilazimishwa utatoa kwa sababu unataka kumwonyesha mchungaji kwamba unatoa. Unatoa kwa sababu unajua hapa kanisani wakiona kwamba mimi sitoi inakuwaje. Haiwezi kuwa baraka kwako. Toa kutoka ndani. Andaa sadaka yako kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu angalii hizi pesa. Unaweza ukatoa milioni 10 hapa, lakini mbele za Mungu, Mungu akaona hujatoa kitu. Kwa sababu Mungu hakutazama hiyo pesa uliyoitoa, anachotazama ni moyo wako. Tunaona kwenye Biblia Suleiman alitoa sadaka nyingi. Biblia inasema alitoa sadaka 1000. Alafu hakuomba chochote. Mungu akamtokea katika njozi akamwambia, nenda kaombe chochote kile nitakubariki. Haina maana kwamba Suleiman alikuwa na sadaka nyingi au alikuwa na ng'ombe wengi na ndio maana alikubali kutoa 1000, kwa sababu Mungu angalii wingi wa sadaka yako ili akubariki. Angalii wingi wa pesa ulizokuja nazo ili akubariki. Angalii wingi wa nguvu uliyoitoa nyumbani mwake ili akubariki. Anachoangalia ni moyo. Ina maana kwamba kama mpaka Mungu alimtokea kwenye njozi akamwambia nenda kaniombe lolote, ina maana inawezekana kile alichokuwa nacho ndicho alichokitoa, kikaugusa moyo wa Mungu. Akaona huyu mtu ana moyo wa upendo kwangu, lakini hajaniomba chochote, hebu nikamshtua aje kuniomba lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana pia sadaka pia inaenda na maombi. Mwambie jirani yako, sadaka inaenda na maombi. Sadaka inaenda na maombi. Mguse, mwambie tena, sadaka inaenda na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, unapoamua kutoa lazima uingie mbele za Mungu kumwomba. Tumwambie tuna ibada ya shukrani. Ingia katika maombi. Anza kumwambia Mungu kwa habari ya sadaka yako. Kwa sababu pia wale watu wa giza wanapotoa pia lazima kuna ibada wanazozifanya, kwa sababu sadaka ni ibada. Maombi ni ibada. Hakuna ibada iliyokamilika pasipo sadaka. Hakuna ibada iliyokamilika pasipo maombi. Ili ibada ikamilike, lazima kuwepo sadaka, lazima kuwepo maombi. Na ndio maana mchawi hawezi kukuloga pasipo kutoa sadaka.
Na maombi, yale manuizi anayotoa ndio maombi yake kwako. Kwa lazima kuweko sadaka, lazima kuweko maombi. Kwa hiyo na wewe huwezi kutoka katika ile eneo la kiroho, lazima uwe ni muombaji, lazima uwe ni mtoaji, kwa sababu aliyekufunga alikuwa ni muombaji na ni mtoaji. Kwa ili kutengua sadaka yake lazima utoe sadaka, na ili kutengua maneno yake lazima pia uwe muombaji. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba sana, lakini huoni mabadiliko kwa sababu haukutoa, ulifunga kwa kupitia sadaka. Mtu alitoa ng'ombe, mtu alichinja mtu kwa ajili yako, mtu alichinja mtu kwa ajili ya kuendesha biashara yake, na unafanya naye biashara sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu alitoa makafara kwa ajili yako. Kwa hiyo ili uweze kutengua zile sadaka, lazima pia uwe ni mtoaji, ndipo ambapo utaona baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna kitu ambacho unaweza kukipokea. Ninaamini tumejifunza kuhusu sadaka, kwamba sadaka ni nini. Lazima kwanza maisha yangu yawe sadaka mbele za Mungu. Lazima kwanza maisha yangu niyatoe mbele za Mungu kama jinsi ambavyo yeye alijitoa kwangu. Na leo naacha homework. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuachia homework kama swali, alafu utaenda kuitafakari. Yesu anasema alitununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijitoa sadaka kwa ajili yetu. Swali ambalo nakuachia, homework ambayo nakuachia, alitununua kwa nani? Au alijitoa sadaka kwa nani ili atupate sisi? Nani alimpa hiyo sadaka ili atupate sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio homework nakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo na Mungu awabariki sana.